Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye. Aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes. Wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for 2. Mna msijali. Msijali. I want to assure you. Msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema, mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters, and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Soma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mimi bado soma, nilisoma kidogo. And I have been in every succession from 1992, kutoka single party to multi-partyism. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we backed Uhuru Kenyatta, we knew he would not win, but we were preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Methu anasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Takuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, katuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. These ones, huyu Senator Seki, this guy is a great leader of the Maa community. Huyu.
And this is a true Masai. Huyu aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mungechukua. So Ngogoyo hawa aliwadharau akina Ngogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Ngogoyo pia alikataa. These are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest. Looking at the leaders that we have, the quality of leaders, their integrity, msimamo, hii Kajiado hii yetu. Na mimi niko investor in Kajiado, niko na mashamba hapa, niko na manyumba. Mimi kama nilikuwa na kura hapa Kajiado, I can entrust Seki as a governor of Kajiado. Na mimi namuomba muangalie huyu kiongozi. Mtu ambaye anaweza pewa milioni 20 anakataa ni kiongozi, si kiongozi? Mtu ambaye anaweza tishwa na rais anakataa ni kiongozi, si kiongozi? I want to assure you the people of Kajiado, kwa huyu hamtakuwa mmepotea, muangalie vizuri. Hao viongozi wengine akina Kanchory, muangalie hawa. Na huyu MCA wa Kaptei amekuwa hapo miaka mingi, is a good man. Nimeketi.